إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, jambo la kwanza ninakuhusieni kama mimi ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno yake matukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، إلى آخر الآية. وقال أيضا في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea katika mwezi huu wa Ramadhani, ni matarajio yangu kwamba makhatibu na mashekhe na walimu bado wanaendelea kutukumbusha yale ambayo yametaalaki ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Na kwa vile tuko katika mwezi huu wa Ramadhani, hatuna budi tuendelee kukumbushana, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, yale zaidi yanayohusiana na mwezi huu wa Ramadhani. Na pengine huenda ikawa khatibu aliyopita kazungumza mengi, lakini ikawa kidogo moyo wako umeghafilika, ima usingizi umekuchukua au fikra zimeondoka. Basi inshallah tuendelee kusikiliza na kukumbushana kwa pale ambapo tupo leo inshallah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, huu ni musimu ambao huja kwa mwaka mara hii moja tu, allati ju'ilat litakfiri sayiatikum, ambao musimu huu umejaliwa litakfiri sayiatikum, lengo na madhumuni ili kufutiwa makosa yenu, madhambi yenu, pale utakapoyafanya yale yanayostahiki katika sheria zake na njia zake na taratibu zake na miko yake. Basi musimu huu tusiuachie, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, umewekwa huu litakfiri sayiatikum, kwa ajili ya kufutiwa makosa yenu. Itakuwa ni jambo la ajabu umepita wote musimu huu hujasamehewa we. Ni jambo la ajabu kwa yale fadhaili ambazo zimo nyingi nyingi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo juilat litakfiri sayiatikum, umejaliwa mwezi huu kwa ajili ya kufutiwa makosa yenu, wa ziyadati hasanatikum, na kuzidishiwa mema yenu pale mtakapoyafanya yanayostahiki. Pia warifati darajatikum, umejaliwa mwezi huu, musimu huu kunyanyuliwa daraja zenu. Kwa hivyo ni mwezi ambao unatakana watu Wawe imara, waamke, wao fikira zao zote wawe wanafikiria kwenye mwezi huu, wasije wakakosa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyofaradhishiwa wale waliopita kabla yenu au waliokuwa kabla yenu, ili mupate kumcha Allah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, fa aina almuttaqun, wacha Mungu ni wepi? Ndio sisi tuna matarajio kwamba ndio sisi, lakini Allah tabaraka wa taala amesema katika Suratul Baqara mwanzo pale, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hichi ni kitabu ambacho ndani yake hakina wasiwasi, hakina shaka kwa yaliyomo, tena hudan lilmuttaqin, kinawaongoza kitabu hichi wacha Mungu. Ni wapi wacha Mungu? Allah akawataja mwenyewe, alladhina ni wale ambao hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaibi, wacha Mungu ni wale ambao yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hao ndio wacha Mungu, wale ambao wanaamini mambo yaliyokuwa yamefichikana, kama ambao tunazungumziwa, ukifunga utapata hili, ukitoa sadaka utapata hili, ukitoa zaka utapata hili, ukimsaidia mwenzako utapata hili. Haya ni mambo ya ghaibati, mambo yaliokuwa yamefichikana kabisa, huyaoni yale unayoambiwa, lakini ikiwa umeyatilia katika imani thabiti, basi ndio hapo utakapofanikiwa na utakapokuwa na hiyo sifa ya uchamungu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan imanan, lakini kwa kuwa na imani kwamba hili ninalolifanya ninatarajia malipo na kweli Allah atanilipa. Ukiwa na kitu kama hicho, ndio yatakuja hiyo ghufira lahu ma taqaddama min dhanbik. Lakini kama unayafanya haya uonekane tu kwamba na wewe uko kwenye jamii umefunga, lakini hamna kitu, hamna imani yoyote, unaomba Mungu kwanza mwezi umalize, unakukera hupati kitu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujue hilo. Ayuha nnas, enyi watu, ittaqullaha ta'ala, muogopeni Allah mtukufu. Waalamu, na mujue kwamba anna Allaha subhanahu biilmihi muhitun bikulli shay'in, Allah yeye mwenyewe ametakasika, tanzihu lahu, kwa kutumia elimu yake yeye mwenyewe, kwa elimu yake muhitun bikulli shay, kazunguruka vitu vyote, elimu yake inajua vyote. Wa bihikmatihi yakhtaru ma yashau min almakhluqat, na kwa hikma yake Allah tabaraka wa taala huchagua yule anayemtaka, huchagua kwa lile analolitaka, min almakhluqati, miongoni mwa viumbe. Fayufadhilu bainahuma, huwafadhilisha au hukifadhilisha kiumbe hicho baina ya vitu hivyo viwili, hikma na elimu, ala baadhin, kwa baadhi ya wengine. Wengine wanakuwa wako chini, wengine wanakuwa wako juu kielimu. Basi anasema fayufadhilu baadhu albashar, Allah huwafadhilisha baadhi ya viumbe wakawa wako katika daraja za juu. Wal amkinatin wal azminatin ala baadhi, lakini pia Allah huviboresha baadhi ya maeneo. Kuna maeneo yako matukufu kuliko mengine. Kwenda katika Makkah Mukarrama, Madina, Bait Maqdis ni maeneo ambayo yameboreshwa kuliko maeneo mengine. Wal azminat, lakini pia Allah huziboresha zama kwa baadhi ya nyingine. Kuna zama zinakuwa na utukufu zaidi kuliko nyingine. Basi wa min dhalika, na katika hayo ndugu zangu watukufu wa Kiislam, tafdhiluhu shahra Ramadhan, Allah ameuboresha mwezi huu wa Ramadhan. Ameuboresha Allah mwezi huu wa Ramadhan ala ghairihi minashuhuri, kwa mengineyo isiyokuwa mwezi huu wa Ramadhani miongoni mwa miezi mingine. Mwezi huu umepewa nafasi ya juu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu ni mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Ramadhani ambao unzila fihi alquran, umeteremshwa ndani yake Quran, hudan linnasi, Qur'ani hiyo ambayo ni uongofu wa bayinati na ni sehemu ya hoja, ni hoja zilizo wazi, min alhuda, zinazotoka kwenye uongofu, wal furqan, na Qur'ani hiyo ni yenye kupambanua baina alhaqi wal batil. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, waqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khasaisan hadha ash-shahr al-karim. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka wazi, amebainisha yale mambo maalum hususia yaliyokuwa ya zaidi yanapatikana katika mwezi huu wa Ramadhan. Fil hadithi alladhi akhraja Ibn Khuzaima, katika hadithi ambayo akhrajahu Ibn Khuzaima wal Baihaqi, katika hadithi ambayo ametoa Ibn Khuzaima wal Baihaqi an Salman al-Farsi, na wao wamechukua kwa sahaba huyu Salman al-Farsi radhiallahu anhu, qal, amesema Salman al-Farsi, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhirin yawmin min Sha'ban, katika siku ya mwisho katika mwezi wa Shaaban alitukhutubia Mtume akasema, ayuhan nas, enyi watu, kad adhallakum shahrun adhim shahrun mubarakun shahrun fihi lailatun khairin min alfi shahr. Anasema Mtume, umekufikieni, umekuchomozeeni shahrun adhim, mwezi ulio mtukufu, shahrun mubarakun, mwezi wenye baraka ndani yake, shahrun fihi lailatun khairin min alfi shahr, mwezi ambao usiku wake ni bora min alfi shahr, kuliko miezi 1000. Jala Allahu siyamahu faridhatan. Maneno haya anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba jala Allahu siyamahu faridhatan, amejalia Allah funga yake mwezi huo kwamba ni faradh, ni lazim. Ndio pale alisema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, imefaradhishwa kwenu funga kama walivyofaradhishwa wale waliopita kabla yenu, lengo na madhumuni muumche Allah. Kwa hivyo anasema ni mwezi ambao jala Allahu siyamahu faridhatan, amejalia funga yake kwamba ni lazim ufunge, ni wajib. Wa qiyamahu lailihi tatawuan, na kisimamo chake mwezi huo wa usiku wake tatawuan, hali ya kuwa ni sunna, ni kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume, man taqarraba fihi bikhaslatin min alkhair, atakayejikurubisha ndani ya mwezi huo katika mambo mbalimbali yanayopelekea kwenye kheri, kana kaman adda faridhatan fima siwahu, atakuwa ni kama mfano kaman adda, kama yule ambaye ametekeleza faridhatan, fardhi wajibu, fima siwahu, isiyokuwa miezi mingine. Yani atakayetekeleza jambo la sunna, si kwambi wajibu, katika mwezi huu, basi ni kama yule ambaye adda faridhatan fiha fima siwahu, ametekeleza fardhi katika miezi iliyokuwa sio huu wa Ramadhani, ubora wake. Waman adda fihi faridhatan kana kaman adda 70 faridhatan fima siwahu. Akasema Mtume, na yule mwenye kutekeleza ndani yake jambo la wajib la fardhi kama kufunga, vile vile kusoma Qur'an na mengineyo, kutoa zaka, yote hayo ni mambo ya wajib. Ibada ya swala, swala za wajib, basi atakayetekeleza ibada hizo, kaman adda 70 faridhatan fima siwahu, ni kama mtu ambaye ametekeleza fardhi 70 zisizokuwa mwezi huu. Hayo ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunatakana tushamiri kweli kweli katika mwezi huu. Ndio kaambwa huu ni musimu lati, ni musimu ambao juilat litakfiri sayiatikum, uliojaliwa kwa ajili ya kufutiwa makosa yenu. Itakuwa ni jambo la ajabu kwamba hujafutiwa makosa, inaonekana bado wewe hujaingia hasa katika mwezi huu, hujaingia hasa kiimani katika mwezi huu, kwa sababu yaliyomo ni mengi mengi ya kuweza kusababishwa wewe usamehewe na uwe safi kabisa kutokana na makosa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Wa huwa shahrun sabrun wa huwa shahru sabri, na huu ni mwezi wa uvumilivu. Wasabru thawabuhu aljanna, na uvumilivu na subra malipo yake ni kupata pepo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Wa shahru almuasat, huu ni mwezi wa kuweza watu kusaidiana. Allah aliyewaruzuku basi aliwajalia kipaji zaidi, aliwajalia kipato, basi wawaangalie wale wakuwa wako daraja za chini. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, huu ndio musimu wake, ndio mwezi wake hasa. Wa shahru yazdadu fihi rizqul mu'min, na ni mwezi ambao huzidishiwa riziki za muumini. Na kweli utaona mtu katika hali yake taabani, lakini wallahi anafutari, alhamdulillah, anashukuru na familia tena anapata. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man fatara fihi saiman kana maghfiratan lidhunubi, atakayemfutarisha mfungaji ndani ya mwezi huu, kana maghfiratan lidhunubihi, itakuwa hiyo ni sababu ya kufutiwa madhambi yake. Waitikun raqabatin minan nari, na kuacha huru na moto. Wa kana lahu mislu ajrihi min ghairi an yantakisa min ajrihi shay'un, na atapata malipo min ghairi an yantakisa min ajrihi shay'un, pasi na kupungua kutona ujira wake chochote katika yale aliyoyafanya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, qalu, baada ya kuyasema maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakauliza, laisa kulluna najidu ma yufatiru saim, hatukuwa kwamba sote tuna uwezo huo wa kuwafutarisha wafungaji. Faqala, Mtume akamwambia, yu'ti llahu hadha thawaba min man fattara saiman ala tamri au shurbatin ma'in au mudhqatul labani. Si hadi upate mavyakula mengi kabisa. Ukisikia kumfutarisha mtu ni hata koko ya tende tu, hata funda moja la maji tu, hata kidogo cha kuonja kwenye maziwa, kampa mtu tone la maziwa mwenyewe akaonja akanywa, basi hiyo ni nafasi tayari itakuwa ushamfutarisha na kushapata malipo ya kufutarisha. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ayuhal muslimun, enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, fi hadha alhadith alsharif bayana khasaisun hadha ash-shahr alkarim. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika hadithi hii tukufu tuliyoisoma imeweka wazi khasais hadha shahri, vile vilivyokuwa vimehusishwa hasa katika mwezi huu wa Ramadhan. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wa min khasaisin shahru Ramadhan, na katika yale mambo ambayo yamehusishwa zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani, iftiradhu siyamihi, ni kule kulazimishwa na kuwajibishwa funga yake katika mwezi huu wa Ramadhani. Wastihbabi qiyami llaili, na pia kusuniwa watu kusimama usiku. Fasiyamuhu ahadun arkanu lislam, tujue kwamba hii funga ambayo tunaifunga katika mwezi huu ni miongoni mwa zile nguzo tano za Kiislamu. Kwa hivyo yule ambaye ataiacha hii, basi atakuwa kaacha katika nguzo tano za Kiislamu, na yeye wakati ni Muislamu. Kwa wanasema wa min alkhasais allati bayanaha hadha alhadith lihadha shahri almubarak, na katika yale mambo maalum ambayo mwezi huu hadithi hii imebainisha kwa ajili ya mwezi huu, anasema mudhaafun alhasanatin fihi fasunnatu fihi takunu bimanzilati alfaraidh fi alajri walfaridatu alwahida fihi tuadilu fi alajri 70 faridatan fi ghairihi. Katika mambo ambayo ni hususia ambayo yamewekwa katika mwezi huu wa Ramadhani, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, basi nasema ni ule wema unaofanya unaongezwa zaidi ya mara zaidi. Ule wema unaofanya asema mudhaafu alhasanati fihi, unaongezwa zaidi katika maongezo yake. Kama tukiangalia katika hadithi kudusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia katika hadithi kudusi, Allah tabaraka wa taala anasema kwamba kullu amalin ibni adam mudhaafu hasanatuhu biashri amsaliha ila 700 dhifi, kila amali ambayo binadamu anaifanya basi inaongezwa kwa jema moja 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka kufikia nyongeza 700. Hivyo ndio anavyosema Allah tabaraka taala katika hadithi kudusi. Kwa hivyo anasema kwamba fasunnatun fihi, Amali ya sunna ndani ya mwezi huu wa Ramadhan takunu bimanzilati alfaraidh, inawekwa katika daraja la wajib. Mwezi huu wa Ramadhani ukifanya amali ya sunna, basi daraja yake inapelekwa moja kwa moja kwa wajib kulinganisha na miezi mengineyo. Walfaridhatun, na utakapotekeleza ibada ya wajibu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, tuadil fil ajri, inalinganishwa katika malipo 70 faridhatun fi ghairi, mara 70 kwa ukilinganisha usio kwa mwezi huu, yani miezi mingineyo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yamehusishwa zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani. Wa min khasaisatin annahu shahru sabrun, kwamba tujue mwezi huu ni mwezi wa uvumilivu. Wa huwa habsun nafsun ani shahawatiha, na mwezi huu ni mwezi ambao unaizuia nafsi ani shahawatiha, kuepukana na matamanio yake. Ndio pale pale tukirudia katika hadithi kudusi, Allah tabaraka taala anasema kwamba katika amali za binadamu zinaongezwa 10, moja kwa 10 mfano wake, ila 700 dhifi, mpaka kufikia nyongeza 700, illa saum, isipokuwa funga. Anasema fa innahu li, funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bi, na mimi ndiye nitakayelipa funga hiyo. Yadau shahawatahu wa taamahu li ajli, mjangu huyu anaacha matamanio yake na vyakula vyake anavyovipenda, liajili, kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mwezi huu ni mwezi ambao vile vyakula vyako, matamanio yako unayoyapenda yote unayazuia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na yote hayo yanatakana subra. Kinyume ya subra, basi itakuwa huyafikii. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, annahu shahru sabri wa huwa habsu nafsi ani shahawatiha bisiyami, kwa ajili ya kufunga. Lakini pia anasema walbu'du ani ma'lufiha, inakuweka mbali funga hii au mwezi huu unakuweka mbali an ma'lufiha, kuepukana na vile ushabwa vizoea. Umezoea matusi, mambo mengine, umezoea labda masengenyo na mengineyo yale ya haramu haramu, lakini ikifika mwezi huu yote yanayekuepuka na unajizuia. Sio maana kwamba mwezi huu ndio ufanye hivyo, ndio tukaambiwa hichi ni chuo, kwamba yale yote ushayoyasoma mwezi huu, basi ukija mwezi mwingine tayari umeshatoka kwenye chuo, unatakana uyafanyie kazi yale uliyoyasoma yote. Kama ulikuwa wewe husengenyi, kama ulikuwa wewe hutazami vya haramu, kama ulikuwa wewe hufanyi maasi yote ya zinaa na mengineyo, basi na miezi mingineyo tayari itakuwa umesoma na unatakana kwamba yale sasa uyafanyie kazi kwa kujiepusha na miezi mingine. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa anasema kwamba walbu'du an ma'lufiha wasabru ala almashaqqa, kujiweka mbali kabisa na yale mazoea uliyokuwa umeyazoea, pia na kuvumilia mashaka. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hayo ndiyo mambo ambayo zaidi yamehusishwa katika mwezi huu, na ndio maana pale Allah akasema kwamba kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili nyinyi mupate kumcha Allah. Kumcha Allah bimaana ni kuyatekeleza haya yote. Usisengenye, usifanye machezo ambayo hana mpango wote, hana maana, usizame vya haramu, usizini na mengineyo. Yote haya ukijizuia, ndio ile ataqwa itakuwa imekaa pahala pake. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wa min khasaisin hadha shahr, na katika yale ambayo yamechujwa na kuteuliwa zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani, annahu shahrul judu, huu ndio mwezi wa watu kukirimiana, wa ukarimu, mwezi wa ukarimu. Waljudu min albari jalla wa ala ala alibadi bilmaghfirati, akasema kwamba waljud, na ukarimu, min albari, kutoka kwa Allah jalla wa ala, ala alibadi, kwa waja wake, bilmaghfiratin, kanaanza ya Allah mwenyewe. Allah mwenyewe ndiye alianza ukarimu wake ni kutusamehe kwa yale tutakayofanya ya kheri, tukapata sababu au tukafikia sababu ya kusamehewa. Kwa hivyo ukarimu unaanza kwa Allah, bilmaghfiratin walintaqi minan nari, na kuachwa huru na moto. Hiyo ndio ukarimu kutoka kwa Allah. Waljudi min alibadi ba'dhum ala ba'd, na ukarimu kutoka kwa waja baadhi yao kwa wengine, bilmuwasati, ni katika mambo ya kusaidiana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujue kwamba tusione sote tuko katika hali moja. Kuna wengine hali zao ni ngumu sana, Kwa ndani ya kuendesha ibada zako ujue kwamba kuna wenzako. Wewe Allah kama kakujalia una nafasi mzuri, basi lazima hii nafasi uitizame kwa mwenzako. Na huu ndio hasa mwezi wake ambao unatakana uyafanye hayo, kwa sababu ukilifanya hilo linaongezwa zaidi na zaidi. Akasema waljudi min alibadi ba'dhum ala ba'dhi bilmuwasati wa it'amul jari, na kuwalisha majirani. Kama hali yake ni ngumu, basi utatakana Allah kakupa nafasi ya uwezo, msaidie jirani. Wasaqi adhamaan, na kuwanywesha watu wenye kiu. Wataftiri asaim, na kuwafutarisha waliofunga. Warifiki bilmamluki, na kuwaonea upole wale tayari ambao wamemilikiwa, ambao kwa zama hizi itakuwa hakuna. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hayo ni kwa uchache tu, lakini ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kuna mengi ambayo ukiyafanya Allah anakufungulia, Allah anakusamehe, Allah anakuzidishia. Lakini itakuwa ni jambo la ajabu, watu wamejiacha kabisa yale yaliyokuwa ni lazima ndani ya mwezi huu, yaliyokuwa ni wajibu tumejisahau. Makhatibu wanazungumza mengi. Nilisikiliza hutuba ya huyu khatibu wetu ambaye alipita Ijumaa iliyopita. Ilikuwa ile hutuba inatoshea mpaka nyingine tu itolewe, ile tu inatosha kwa aliyoyazungumza. Nikaona mimi haina haja hasa, lakini kwa vile ni wajibu, basi tuje hapa tuwakumbushe zaidi wenzetu. Lakini ilikuwa inatosha kwa yale yaliyokuwa kayazungumza yule khatibu wetu, kama yatatekelezwa, maana alizunguruka mahala mote mote kazunguruka. Lakini itakuwa ni jambo la ajabu, tunakuja tunaondoka, hatuna kilichokuwa kimeleta faida kwetu sisi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kuweza kuyatekeleza yale yote tunayokumbushana na kuyafanyia kazi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wa min khasaisihi, na katika yale mambo ambayo yamechujwa na kuteuliwa hususan ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, annahu shahrun at-tarahumin baina al-ibadi, huu ni mwezi wa kuoneana huruma baina ya waja, watu waoneane huruma. Sio umemuona mwenzako kakosa ndio unafurahi, ah, mwache kakosa leo. Ukimuona mwenzako hali taabani, basi nitafutie njia zote ambazo za kuweza wewe kumfikishia ujumbe katika njia za kumsaidia, kama nafasi itakuwa unayo, kama ni katika njia za maneno, njia za fedha na menginezo. Anasema kwamba annahu shahru tarahum baina al-ibadi, ni mwezi wa kuhurumiana baina ya waja. Wa nuzulu rahma min arrahmani, pia na kushuka rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahmatun alghaniyi ala alfaqir, na kumuonea huruma tajiri kwa fakiri aliyekuwa hajiwezi taabani. Huu ndio mwezi. Walqawi ala dhaif, pia na mwenye nguvu zake kumsaidia aliyekuwa na dhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni ajwad, ni mtu mkarimu zaidi, hususan katika mwezi huu. Kwa hivyo na sisi tunatakana tufuate nyendo zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hivyo lazima yale ambayo alikuwa anayapita Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tupite na sisi mule, ndio tutakuwa katika ile sifa hasa kwamba sisi ni waumini na ni wafuasi wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikawa tunakuja tunatoka, hakuna athari yoyote inaonekana kwamba huyu hasa ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si itakuwa ni vipi? Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, walhurr ala almamluk walqawiyu ala aldhaif, mwenye nguvu amsaidia aliyekuwa ni dhaifu.
Walhurri ala almamluk, alikuwa yuko huru basi amsaidie ambaye hayuko huru, ambao kwa sasa hivi itakuwa hakuna mamluki sasa hivi. Warahimun, na wale wenye kurehemewa, yarhamhumur rahman, Allah anawarehemu. Ibadallah, enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, jadirun bishahrin hadhihi awsafihi wa khasaisihi an yafraha, ni lazima ndugu zangu watukufu wa Kiislamu tujilazimishe, ajilazimishe mtu katika mwezi huu wa Ramadhan ambao sifa zake zinazungumzwa kila wakati, wa khasaisihi, na yale ambayo yamehusishwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, an yafraha biqudumihi, awe anafurahi pale unapoingia ule mwezi wa Ramadhan, sio achukie. Kuna wengine husema tunavunja jungu, maana yale yote anayoyapenda anakosa. Kwa hivyo anaumalizia, anaukaribisha mwezi wa Ramadhan kwa maasi, anaukaribisha kwa maasi na anaushindikiza kwa maasi. Hili ni jambo la msiba mkubwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ikawa sisi tuna sifa ya waumini, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, tumepewa sifa hiyo, halafu tunaukaribisha mwezi wa Ramadhan kwa kuvunja jungu, kama ni kulewa kulewa sana, na tunaushindikiza mwezi wa Ramadhan vile vile kwa maasi. Aina nahanu, tuko wapi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu sisi wenye sifa ya uumini? Kwa hivyo ni lazima an yafraha biqudumihi, afurahi kwa kuwasili ule mwezi, anafurahi kwa kuwasili mwezi, mwezi ule kwa kujipatia mambo mengi ya fawaid umefika. Kama ambavyo tunafurahi ukifika mwezi huu wa Ramadhani, watu wanafurahi, wafanyabiashara na wengineo. Huu ndio msimu wa kuwahi, na mtu anafanya kila njia ahakikishe anaendesha biashara, na ni wajibu kutafuta riziki, si kwamba ni jambo baya, ni wajibu kutafuta riziki, lakini usifanye kwa upande huo tu, ifanyie na upande huu. Tukiulizana hapa jamani, tukiwa tuko katika mwezi wa 14, 15, 14, 13, nani ambaye amefika angalau juzu 5, 6, 7 kazisoma? Inawezekana tukapiga hapa hesabu tukapata wachache. Wapo alhamdulillah, si kwamba ni wote, lakini wengi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu tumezalisha michezo, makarata, mipira hatukosi. Wakati wa kucheza mpira ni wakati wa kukaa na Qur'an. Unacheza mpira bwana, hata huu mwezi huu hutulii ukasema basi sasa hivi kwanza mazoezi haya nisome Qur'an. Ikimaliza mwezi wa Ramadhani nishapata angalau msafu mmoja, angalau misafu miwili, angalau mitatu, angalau juzu mbili, angalau tatu, angalau juzu moja. We mwenzangu, mpaka leo hata juzu moja ukiamka unakwenda katika mambo ambayo hata hayataallaki na mwezi huu. Tunaondoka, unaondoka mwezi wa Ramadhani hatuna tulichokipata. Hiyo ni hasara ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kwa kumalizia ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, anasema kwamba wali hadha, na kwa ajili hii kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yad'u Allah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Allah an yuballighahu Ramadhan, amfikishie Ramadhan, ajazoe marundo kwa marundo katika mema, katika masawabu. Sisi tunahesabu siku tu, bado tatu, bado mbili, bado ngapi, basi almuradi uondoke, usitufanyie mashaka mashaka na kutuzuia baadhi ya mambo. Kwa naudhu billahi min dhalika, Allah tuepushe na fikira hizo. Kwa hivyo Mtume alikuwa anafanya hivyo. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala Ramadhan, idha dakhala shahru Rajab, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa unapoingia mwezi wa Rajab, basi qala, akisema Allahumma barik lana Rajaban wa fi Shaaban wa balighna Ramadhan, tubariki katika mwezi wa Rajabu na mwezi wa Shaaban na utuletee kabisa mwezi wa Ramadhan. Hayo ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema kwa ile furaha ya kutaka mwezi wa Ramadhani ufike. Kwa hiyo na sisi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu tubadilike. Sasa tubadilike, tuingie moja kwa moja. Umri wetu kwanza hatuna. Hapana hata mmoja ambaye anasema mimi bado labda siku tatu, bado saa moja, hakuna. Hatuna uhakika. Kwa hiyo kama jambo hatuna uhakika, hii nafasi tuliopewa tuifanyie kazi, tusitafute vitu ambavyo vinawezekana tukaondoka vibaya hapa duniani. Allahumma taqabbal Ramadan, Allahumma taqabbal siyamana birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir diyar al-kafirin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi kulli makan min mashariki al-ardi wa magharibiha aynama kanu. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha yadhkurukum washkuru ni'amahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.